Okay, ya karibu katika sehemu ya 223 ya Love and Secret, yani 223 ya mapenzi na siri. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. Nambari ya kibiashara ni hiyo ambayo inapita mdogo mdogo kwenye skrini yako sasa hivi. Basi nikuchukue na nikupeleke moja kwa moja hadi katika sehemu ya 223, lakini hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo bado yako mule mule, yani ni bam bam, yani ni bull bull.
Hoşça kal Ali Hüroğlu.
Basi alimwambia kila la heri Ali Hürgul katika kumpata ndugu yako. Nejmesh akiwa ametaitiwa na bwana pilot, anambia simama, acha kutia huruma wewe.
Kalk acımayacaksınız.
Yani hapa siwezi kukuacha salama kabisa.
Yok yok. Hiç aranma.
Wala usiangalie pembeni, hakuna mtu yote wa kukusaidia hapa. Watu wako wote wameshalala chini hapa.
Baş başa.
Hapo umebakia mimi na wewe tu. Piga ngumi moja ya maana sana.
Ah!
Nejmesh hadi chini. Tayari ashapigwa risasi ya mkono.
Oğlum. Ben bu
Hivi ulifikiri labda naweza nikakuacha tu mtu ambaye unamsumbua Duygu nikuacha na randaranda mtaani kwa amani?
rahat rahat dolaş.
Yaani ulitegemea hivyo kabisa?
Ah!
Yaani wewe ni mpuuzi kweli kweli.
Lan!
Ulifikiri nitaruhusu hilo? Upande wa pili tunamwona yuko Zeynep katika ofisi ya babake. Mzee anaingia ndani anamkuta Zeynep yupo. Zeynep, binti yangu, unafanya nini hapa lakini?
Yapıyorsun burada?
Kwanza alivuta pumzi.
Konuşsana kızım, bir şey mi oldu?
Mbona uko kimya mwanangu? Kuna jambo lolote?
Oldu.
Aliambia ndio, kuna jambo lipo.
Bütün hayatımın yalan.
Nimekuja kugundua kwamba maisha yangu yote yalikuwa ni ya udanganyifu.
Ne yalanı?
Una maana gani? Uongo gani?
Benim gerçek ailem kim?
Aliambia familia yangu ya kweli ni ipi? Baba yangu wa kweli ni yupi?
Neler diyorsun Zeynep?
Unazungumza nini lakini binti?
Sakın inkar etmeye kalk.
Alimwambia wala usisubutu kukataa.
Gece her şey.
Jana usiku nimesikia kila kitu ambacho mlikuwa mnazungumza hapa. Mzee ndo anasanuka saizi. Kwa hiyo from now on, kuanzia sasa hivi sihitaji uongo wote.
Babam söyle.
Niambie mama yangu ni nani? Baba yangu ni nani? Familia yangu ya kweli ni ipi?
Kim benim ailem?
Familia yangu ni akina nani?
Neredeler?
Wako wapi?
Niye beni bıraktılar?
Na kwa nini waliweza kuniacha?
Niye hiç aramadılar?
Na kwa nini hawanitafuti? Niambie.
Bir ailem var ama değil mi?
Je, mimi nina familia? Si ndio?
Abim,
Pengine ni kaka wakubwa kabisa, au pengine ni wadogo.
bir kardeşim bile vardır. Belki de kimsesiz bir başına değil.
Pengine siko peke yangu katika hii dunia.
Ben kimim?
Niambie mimi ni nani? Niambie babangu ni nani?
Ben kimin kızıyım?
Mimi ni binti ya nani?
Kim?
Babangu wa kweli ni nani? Mzee analia, maana kutegemea kama binti atakuja kujua ukweli.
Bilmen neyi değiştirecek Zeynep?
Lakini hii itabadilisha nini Zeynep?
Bildikten sonra demeyecek misin?
Ukishajua hili hautanipenda kama unavyopenda mwanzoni, ama hautaniita baba tena.
Demeyecek misin?
Her şeyin yalan olduğunu öğrendim. Bu nasıl bir duygu haberi?
Nataka nijue ukweli. Maisha yangu yote yamekuwa ni ya uongo.
Bana gerçek.
Nielewe hilo. Niambie ukweli, babangu ni nani?
Annem kim? Babam nereden geldi?
Mamangu ni nani? Nimetokea wapi? Nahitaji ukweli. Mzee atasema nini? Alimwambia huna yeyote yule binti.
Kimsen yok kızım.
Huna ndugu wewe.
Biz seni...
Yaani wewe uko na mimi tu. Huna mwingine yeyote. Nilikuchukua kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Nilikuokota mimi.
Yetimhaneden mi?
Kituo cha kulelea watoto yatima? Pia ndio. Ndio hivyo. Basi tunarudi kwa Ali.
Akiwa naye amevurugwa zile taarifa ambazo amepewa na marehemu Uygar.
Uygar, doğru
Kwa hiyo Uygar yuko sawa ama au ananidanganya huyu? Au ni mtego mwingine tena?
Sana kavuşturacak olan.
Hivi nani ambaye angefikiria kwamba naweza nikaungana na adui yangu?
Kardeşim.
Ndugu yangu. Basi huku pilot akiwa anajinyosha nyosha lengo amalize mchezo. Anachukua pipe, lengo ikiwa tufanye sisi tutamke ile kauli ambayo tunasemaga Nejim, asante kwa kushiriki.
Aslı verme
Itatokea mala, ngoja tushuhudie. Aliwaambia nilishakupa nafasi Nejim, lakini ukachezea.
peşine yaşaman için bir şans kazandın.
Lakini una nafasi ukutaka kuitumia Nejmesh. Kwa hiyo saizi siwezi kukuacha.
Duygunun o şansı
Unaonana na Duygu kila wakati ambao unachojisikia. Unafikiri nitakuacha salama kweli?
yapma.
Alimwambia usifanye hivyo.
Parmak bu son kez çek.
Alimwambia nitapiga hii risasi kwa mara ya mwisho.
Silah.
Sitakuja kushika tena risasi.
Biliyor musun?
Unajua kwa nini?
Seni geber.
Yote nafanya kwa sababu ya Duygu.
O da sırf senin güzel.
Na ninakuua wewe, utakuwa ni mtu wangu wa mwisho kukuua. Basi Nejim akawa hana kitu kingine ambacho anasubiria, anasubiria tu Israeli aje. Lakini ghafla anapigwa pilot ya mgongo na mbao fulani hivi. Nani ambaye amekuja? Alikuwa ni msaidizi wa Nejim. Sio umejileta eh? Basi alichezea kweli kweli. Piga vitasa vya maana. Jamaa chini. Nejim ashakimbia tayari. Nejmesh! Lakini tayari mtu hayupo. Ambia ndo hivyo Zeynep. Yaani sina mazungumzo mengi. Uliwezaje, niwezaje kufika pale? Niliwezaje kufika kwenye kituo cha kulea watoto yatima?
Seni yolda buldum.
Alisema kuna mtu ambaye alikutafuta njiani. Yaani barabarani ulikuwa umetupwa ukiwa umefungwa nepi tu.
Bir çöp dibine bırakmışlar.
Yaani ndo hivyo. Yaani kwenye shimo tu la takataka umeokotwa hivi. Ndo akakupeleka kwenye kituo cha kulea watoto yatima. Kwenye takataka. Ndio.
Peki bir not?
Bila noti yote ile, bila ujumbe wote, kama familia yangu ni akina nani?
Babama ki şey bırakmamışlar.
Hakuna kitu ambacho kimetokea.
O sonra
Hawajaacha chochote.
ama izle
Tulihangaika sana kuwatafuta wazazi wako, lakini
hani da bir şey geldi.
hatujafanikiwa. Pengine kuna kitu ambacho kilimpata wakati anajifungua mama yako, pengine amekufa.
Onlar biz günden beri seni
Kwa hiyo tumeshindwa kumpata. Lakini tangu uje katikati yetu sisi tunakuchukulia kama ni familia yetu mwanangu.
bizim ailemizin
Anamshika binti, anasogea.
senin gibi
Hataki mazoea.
tam bir aile olduk.
Gerçek ailelerin içinde yalan olmaz.
Siwezi kuwa na familia ambayo inanidanganya.
Yalan söyledim.
Umecheza na maisha yangu kwa miaka yote hii.
Hep kızım.
Zeynep, Zeynep mwanangu. Lakini binti ndo ameshaamua hivyo.
Sizce söylediklerinize inandı mı?
Kwa maoni yako naonaje? Amekubaliana ambacho umekisema ama? Basi ikiwa ni majira ya asubuhi,
Emin misin Yakup?
Adres doğru da. Ali, sen gerçekten Uygar'a inanıyor musun?
akiwa anawasiliana na Jacob, anampa taarifa ambazo amepewa na Uygar, ajaribu kuzichunguza.
Uygar'ın içime düşürdüğü veremem. Uygar'ın bana verdiği izleri takip etmem.
Amesema lazima nizifuate hizi taarifa, ziwe za kweli ama za uongo, lakini lazima nijue ukweli. Alimfuata yule binti
Tamam.
Thailand, aliambia okay, tutaongea baadaye, maana naona binti anatoka huko.
Seni
Basi ilibidi amfuate binti. Anamjua Ali. Alipomwona ni Ali akawa anataka kugeuza, alimfuata na akamvuta. Unaenda wapi?
lazım.
Inatakiwa tuzungumze. Hapana, mimi sina cha kuzungumza nawe mpendwa.
Sizi tanımıyorum, çekilin
Anambia niache niondoke.
Kurt Bey'le ilgili.
Aliambia kuzungumzia kuhusu Mr. Kutbey, lakini binti akawa analeta janja janja.
Bak.
Alimwambia unanijua vizuri, si ndio eh? Na unajua nikoje.
Sana zarar vermek istemiyorum.
Sitakuumiza endapo tu utajibu maswali ambayo nitakuuliza.
Ama önce cevap vermem.
Basi mama akiwa na mtoto wake, mama
Anne, hani Sevda ablayı kurtar
baba baada ya kumsevda Sevda, mbona haji tuende tukaendeshe hii boti?
götür. Ama hep beni bırakıp.
Kila siku anaondoka tu, kila siku akija anaondoka.
Baban nereye gidiyor biliyor musun?
Hivyo nje babako huwa anaendaga wapi? Hapana.
Sana bu gemiyi alan ablanın yanına.
Yaani kila siku aenda kwa dada yako, dada Sevda wewe, alokuletea hiyo boti hiyo.
Onu mu seviyor?
Kwa nini aende kwake? Kwani anampenda?
Gitme.
Wanapendana?
Alsın.
Mimi sitaki aende kule.
Onunla kesin evlenir.
Na amesema anataka amuoe.
Evet, istemiyorum.
Nini? Kwa nini amuoe? Mimi sitaki hilo.
Anneciğim.
Anaambia sikiliza, maneno hayo usiniambie mimi. Inatakiwa umwambie babako kwamba asimuoe Sevda. Umeelewa? Hapa ndo wanapotofautiana akili zao. Yaani akili zao na za kwetu zinatofautiana kuanzia hapa. Anamtumia mtoto kwa maslahi yake binafsi. Mtoto anapandikizwa chuki. Anamchukia Sevda na anatupa leboti pembeni, zawadi ambayo alikuwa ameletewa na Sevda. Na hakuna chuki mbaya kama chuki ambayo itapandikizwa na mama. Yaani siku zote watu tunawaamini sana wa mama. Atakachokwambia utafanya hivyo. Basi Sevda akiwa anapika pika chakula, anakumbuka ule msosi ambao aliweza kumpikia Ali. Yaani anaukumbuka hadi leo. Kwa hiyo na yeye leo anatesti kupika kama vile ambavyo huwa anapika Ali. Maana chakula kilikuwa kitamu sana. Hiki nacho nitajaribu kupika. Mayai, sausage, nini kingine, mafuta tu pale nayaona.
Senin yaptığın gibi oldu.
Günaydın ablaların güzeli.
Habari za asubuhi dadangu mpendwa. Habari za asubuhi mtanashati wangu. Basi kaa mezani.
Günaydın.
Günaydın.
Her şey çok güzel görünüyor kızım, eline sağlık.
Okay, kumradhi, huwa inatokea kidogo ofisini simu kuitaita. Kwa utasamehe kwa kipande hicho, lakini tunarudia, mambo yanakuwa mule mule.
Teşekkürler.
Yaani mambo ni bulbul. Basi Sevda alikuwa anajaribu kupika kile chakula ambacho
Senin yaptığın gibi oldu.
aliweza kumpikia Ali. Anasema nimejaribu kupika, sijui nitaweza. Next time na mimi nitajaribu pia.
Günaydın.
Habari ya asubuhi dadangu mzuri.
Günaydın.
Habari ya asubuhi kakaangu mzuri mzuri.
Hadi geç.
Günaydın.
Günaydın.
Habari za asubuhi jamani.
Her şey çok güzel görünüyor kızım, eline sağlık.
Naona kila kitu kiko vizuri. Ubarikiwe sana ise. Chakula kinanukia kweli kweli.
Anneciğim ellerine sağlık.
Lakini mara muda huo simu ilikuwa inaita, simu ya Tukche.
Böyle iki lokma lazım.
Sijui nani ambaye anampigia.
Sevdacığım benim çok
Sevda, nina jambo la haraka nataka kwenda kulishughulikia mara moja.
ne olur, tamam mı?
Yiyip çıksaydın ne bu kadar?
Vipi, jambo gani la haraka hilo?
Yarın
Aliambia tutakunywa chai wote kesho basi.
Yarın ben yokum.
Basi sawa.
Çıkacağım.
Mimi nitaenda kutafuta kazi baadaye. Kutafuta kazi? Kwa nini utafute kazi?
Uygar'ın nikahlı
Wewe ulikuwa ni mke wa Yugal.
göre her şey sana
Yugal amekufa, basi kila kitu ambacho kimebakia natakiwa umiliki wewe.
Kuruş parasına dokunma.
Alimwambia sitagusa chochote kile.
Ben de duracağım.
Sitagusa kitu cha Yugali hata kimoja.
konuşuruz.
Basi sawa, tutazungumza baadaye.
Çıktım ben. Görüşürüz.
Ngoja mimi niende. Jamani baadaye.
Ben de kaçtım.
Jamani na mimi naenda jamani.
Şöyle ailece güzel bir kahve.
Naenda wapi wakati natakiwa tunywe chai kama familia?
Yanına gideceğim anne ya.
Alienda kumwangalia Zeynep.
Ne oldu?
Zeynep hajisikii vizuri. Nini kimemtokea?
Bir şey yok.
Hamna.
Yani sağlıkla ilgili bir şey değil.
Yaani namaanisha afya yake tu. Yaani ngoja niwahi mara moja.
Ay, yine kaldık ana kız baş başa. Gel.
Tumebakia binti na mama, wote wameondoka wametuacha tena.
Ya. Fena mı oldu işte, değil mi?
Anaambia sio mbaya.
Sen.
Basi chukua chai mwanangu.
Sevda.
Sevda.
Sen
Safalisi utakubali kuoana na Ali.
evlenecek.
Ali akuoe mwanangu.
Gerçekten evleneceğim anneciğim.
Alimwambia siwezi kukataa.
Hem de
Lazima nikubali.
ve bu hayatımda
Na ninahisi hayo yatakuwa ni maamuzi sahihi zaidi kwenye maisha yangu.
göreceksin biz çok mutlu.
Utaona tutaishi kwa furaha sana. Alimwambia insha Allah binti yangu.
Hadi al bari bir şeyler ye.
Basi kula chochote. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 223 ya Love and Secret. Twende katika sehemu ya 224 kuweza kujua nini kinaenda kutokea kwenye Love and Secret, mapenzi na siri, na The Viper Map DJ Magic Voice.